Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin shakirin. Alhamdulillah. Ndipo hapo tulipofika
Qala rabbi ij'alni aya.
mbele, sio?
Naam, aya 10.
Qala rabbi ij'al li aya, sio? Naam. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Naam, baada ya kunyenyekea sana na kuomba dua ndani ya usiku ya haja alikuwa nayo kubwa, na kwamba yeye anajiona kisha kuwa mtu mzima, si wa kuwa na kupata mtoto tena, na mkewe ni tasa kabisa tokea mwanzo hazai. Nabii Zakaria huyo, ala nabina wa alayhi afdalu salatu wassalam, akamwomba Mola wake. Anajua akiomba kwa Mola wake hatoki patupu. Amemuomba kwa aliyopita akayapata, na haya anokuja anajua anayotaka atayapata. Basi ndio maana akamwomba. Akaambiwa, akamwambia kule, ya Zakaria inna nubashiruka bi Yahya, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqiran wa qad balaghtu min al-kibari itiya. Vipi nitakuwa na mtoto, mke wangu kwanza tasa, na mimi nishakuwa tena mtu mzima. Mwenyezi Mungu akamwambia qala kadhalika, maana al-amru kadhalika, jambo ndio liko hivyo kwamba tutaumba mtoto anayetokana na nyinyi. Unafahamu? Qala rabbuka huwa alayya hayyun, sema Mola wako, yani huyu ni malak huyu Sayyidina Jibril alayhi salam anamwambia kwamba amesema Mola wako huwa alayya hayyun, kwangu mimi hilo ni jambo ambalo jepesi tu, halina uzito. Bi an arudda alayka quwwata jimai wa aftaqa wa aftuka, hii katika mizani ya Nasara yansuru, min babi Nasara yansuru, wa aftuka, unafahamu? Wa aftuka rahima mraatika, na pia na kupasua fuko la uzazi la mkeo, mfahamu? Lil aluq, lil aluqi na lil uluq, kwa ajili ya kuingia manii. Naam, kwa ajili ya kuingia manii, sawa. Haya, akamwambia qad khalaqtuka min qabl wa lam taku shay'a, na mimi nimekuumba kabla wala hukuwa kitu. Kwa nini tena ishindikane hii kumuumba huyu tena kutokana na nyinyi wawili, wewe na mkeo? Ndio hasa anamwambia qala rabbi ij'al li aya, akamwambia ee Mola wangu nijalie basi mimi kuwa na alama itakayojulisha kwamba mke wangu sasa ni mjamzito. Sawa? Qala rabbi, amesema ee Mola wangu ij'al li aya, nijalie mimi alama, ay alamatan ala hamli imraati, ala hamli imraati, juu ya kuwa ana ujauzito mke wangu.
Mjalie alama mimi. Wana shauku, nafsi yake imetamani sana, kushapewa bishara, lakini sana anatamani, sio kwamba labda hajaamini, ataka alama ambayo itamfanya azidi kuwa na furaha. Mfahamu? Kama siku hizi mkeo mjamzito, alama zote zipo, lakini unakuwa bado hujaamini, mpaka unakuta hospitali vipimo unaonyesha kwenye nini ile CT scan na sijui kitu gani ile, vipimo vile utajua na wenyewe tena. Anakuwa mtoto yumo ndani, oh basi nafurahi kweli kweli bwana, jiona hodari kweli kweli. Basi na huyu alitaka alama. Qala rabbi ij'al li aya, amesema Mola wangu nijalie mimi alama, ay alamatan ala hamli imraati, alama ambayo itakajulisha juu ya kuwa na ujauzito mke wangu. Qala ayatuka, aambia alama yako, alaihi, juu ya hiyo ujauzito, alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawia, kwamba wewe hutowasemesha watu siku tatu, usiku na mchana, utakuwa huwezi kusema na watu. Si kwa sababu akapatwa na maafa au ugonjwa akapatwa na balaa, basi hiyo ndio alama Mwenyezi Mungu aipenda aitwe namna hiyo. Ukijiona wewe huwezi kusema na watu, basi jua ndio mkeo mjamzito. Tupo. Qala, amesema Mwenyezi Mungu, ayatuka, alama yako, alaihi, ndio huo ujauzito, alla tukallima an-nasa, kwamba kutosemesha watu wewe, kutosemesha watu, ai tamna'u min kalami, mtajizuia wewe na kuwasemesha watu, bikhilafi dhikrillahi, kinyume na utajo kumtaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu utamtaja kama kweli utaweza kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, na dhikri nyingine zote utazileta. Ili kusema na mtu haitawezekana, mpaka na mkewe pia haitawezekana kusema naye. Sio watu kama watu maalum, watu wote hawezi kusema naye. Thalatha layali sawia, tena siku tatu, usiku na mchana, usiku na mchana. Ay bi ayamiha, kwa siku zake na michana yake, kama fi Ali Imran thalathat ayyam, kama kuja katika Ali Imran thalathat ayyam, hapa kuja thalatha layali, sawa eh? Kule imetanguliza ayyam, huko imetangulizwa layali. Haya, anasema walamma taqat nafsuhu, ilipokuwa nafsi yake sasa imekuwa na shauku ila surati mubashara bi, kutaka kukimbilia kufanya haraka kulipata lile alobashiriwa, kutaka kujua lile alobashiriwa kwa ajili ya mimba, anataka apate alama itakayomjulisha. Ndio akasema qala rabbi ij'al li aya, ay bi alamati tadullu ala usulihi bilfil, alama itajulisha hasa bilfil kwamba sasa mke wangu mjamzito. Walaysa inda Zakaria shakkun, wala haikuwa kwa huyu Zakaria kwamba alikuwa na shaka fi ijabati llahi duaahu, katika kumjibu Mwenyezi Mungu dua yake hakuwa na shaka yeye. Bal qasada ta'jila al-masarrati liyazdada farhan wa shukra. Mfahamu? Ili kwa sababu yeye amekusudia kufanya haraka ile kupata ile furaha yake, ili apate kuzidisha furaha na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ajue Mwenyezi Mungu kanijibu dua yangu na mtoto naye huyo shabashiriwa mtoto yupo tumboni. Kauluhu, amesema alla tukallima an-nas ay tamna'u min kalamihim, tajizuia na kuwasemesha, bikhilafi dhikrillah, kinyume na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ay qahran, kauluhu ay tamna'u ay qahran, qahran saku nguvu, hatawezekana bila afa, bila maafa yote, kama kapatwa na maafa leo hawezi kusema siku tatu hizi kapatwa na maafa hawezi kusema. Hiyo ndio alama Mwenyezi Mungu kaijalia. Kaulu ay bi ayamiha, na layali bi ayami, na michana yake. Ashara bidhalika, ameashiria hivyo ila wajhi jam'i, katika wajhi ya kukusanya baina ma hahuna, baina yale kwa hapa leo yametajwa kwamba alla tukalima nasa thalatha layali sawia, Wa baina ayati Ali Imran, na baina aya ya ilikuwa ndani ya aya Ali Imran. Wa hikmatu dhikri layali huna, na hikma ya kutaja misiku hapa katika hii aya tuliyosoma leo hapa, anna al-laila sabiqun ala an-nahari thalatha layali sawia, kwa sababu siku ndio inatangulia ile siku. Kesho ni ngapi? Alhamis. Leo inaitwa Lailatul Khamis, na siku iko kesho, sawa, inatangulia siku. Ndio hapa maneno nakusudia, anna al-laila sabiqun ala an-nahari, kwamba usiku ni wenye kutangulia mchana. Wa hadhihi suratu, na hii sura hii tunasoma hii sura gani? Suratu Maryam, sawa. Makkiyatu, hii ni sura ya Makka, imeshuka Makka. Wal makkiyu, na sura iliyoshuka Makka, muqaddamun ala al-madani, ni yenye kutangulizwa, mafahamu juu ya sura iliyoshuka Madina. Wa Ali Imran, na hii Ali Imran madaniyatun, ni sura imeshushwa Madina. Fa utiya sabiqu lisabiqi walmutaakhiru litaakhuri, akapewa yule aliyotangulia kile kitutangulia. Fa utiya sabiqu sabiqu lisabiqi, fa utiya sabiqu lisabiqi, akapewa yule aliyotangulia kwa sababu ya kutangulia. Walmutaakhiru akapewa, akacheleweshwa litaakhuri, kwa sababu ya kuchelewa wali ya nyuma. Kwa hivyo ile imeshuka mwisho, hii ile Suratul Imran imeshuka Madina, na hii Maryam imeshuka Makka. Kwa hivyo imetangulizwa hii. Fahamu? Hii ndio wanasema wajhi waljamu, anasema ashara bidhalika ila wajhi aljami baina ma huna wa baina ayati Ali Imran. Wa hikmatu dhikri layali huna, na hikma ya kutaja layali hapa, anna al-laila sabiqu ala an-nahar, kwamba usiku umeutangulia mchana, sawa. Wa hadhihi suratu makkiya, na hii sura ni ya Makka. Wal makkiyu muqaddamu ala al-madani, na sura iliyoshuka Makka utangulizwa juu ya ile sura iliyoshushwa Madina. Tayib, basi ambiwa qala ayatuka, amesema Mola wako, ayatuka, alama yako, alaihi, juu ya huo ujauzito, alla tukallima nasa, kwamba kutokusemesha watu wewe, maana hutosema na watu, thalatha layali sawia, siku tatu, ay bi ayamiha kama fi Ali Imran thalathata ayyam sawia, ay hala min fa'ilin takallama, hii ni hali ya fa'ili ile takallama, alla tukallima, mfahamu? Ay bila illati, bila illa, hali ya kuwa ya uko sawa sawa, huna illa yoyote katika kusema hivyo, kwamba wewe ukawa una kazi yako utakuwa unaashiria tu, isipokuwa dhikri ya Mwenyezi Mungu utakuwa unaweza kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay yanadimu minka alkalam, yatakosekana kwako maneno kusema, hala kaunika, hali ya kwako saliman, mwenye kusalimika, lam yatra alayka afatun, hapajazukia kwako afa, wala illatu, wala illa, kama ugonjwa, tamnauka, ikawa inakuzuia wewe min alkalami, na kusema. Wayasihu, pia nasihi, an yakuna, kuwa hii sawia hii sifatan, ni sifa li thalathin, lile thalathi, ay thalathin, thalathan kamilatin la naqsa fihinna, siku tatu ambazo hazina upungufu ndani yake, kamili, mchana na usiku, siku tatu. Tayib, fakharaja ala qaumihi, basi akatoka kuwatokea watu wake, min almihrabi ay min almasjidi, kutoka msikitini. Wakanu, na walikuwa, yantadhiruna fathahu, wakimngojea yeye aufungue ule msikiti, liyusallu fi, ili wapate kuswali ndani ule msikiti, biamrihi, kwa amri yake, ala alada, hiyo kwa desturi ndio ilikuwa ndio hivyo, yeye atoke ndani msikitini aufungue, kisha wape idhini waingie msikitini. Huu ndio mpango, ada ilikuwa kwake na Baba Zakaria na wale watu wake. Sio wajiingilie msikitini kama sasa hivi sisi hapa. Msikiti umefungwa na funguo zake, ukuta mtu anafungua tu yuko upataka afungua mlango. Unafahamu? Yeye hawaingii watu ila na hawaingii watu ila kwa idhini yake ndani ya msikiti. Fakharaja ala qaumi, basi akawatokea watu wake, Min almihrabi maanake ay min almasjidi, hichi kibula hichi pia kinaitwa mihrabu hichi, unafahamu? Lakini hapa Sheikh anasema ay almasjidi, kutoka msikitini. Wakanu, walikuwa yantadhiruna fihi, yantadhiruna fathahu, wanangojea kule kufungua kwake ule msikiti, liusallu fihi, ili wapate kuswali ndani ya msikiti, biamri, kwa amri yake, ala alada, kidesturi. Fa auha ashara ilayhim, akawashiria ansabbihu bukratan wa ashiya, kwamba swalini, mfahamu, mwanzoni mwa mchana na mwishoni mwake, mfahamu. Fa auha ashara ilayhim, akawashiria wao wale watu wake, ansabbihu, kwamba swalini, yani swallu, swalini, bukratan wa ashiya, awaila nahari, yani mwanzoni mwa mchana, wa awakhirahu, na mwishoni mwa mchana, ala alada, kidesturi. Faalima, akajua yeye Nabii Zakaria, bimanhihi min kalamihim, kwa kuzuilika kwake na kuwasemesha wale, kwamba hawezi kuwasemesha, akajua nini? Hamlaha bi Yahya, kwamba kuchukua kwake yule mkewe mimba ya Yahya. Naona hawezi kusema na watu kwa sasa, anawaashiria tu, mfahamu, sio kwa sababu kapatwa na maafa au kapatwa na hila ugonjwa, basi ndio miujiza Mwenyezi Mungu kamjalia hivyo. Siku tatu mambo haya. Faalima, basi akajua Nabii Zakaria, biman'ihi, kwa kule kuzuilika kwake, min kalamim, na kuwasemesha wale watu wake. Hamla, akajua kwamba kuchukua mimba kwake yule mkewe, bi Yahya, mimba ya Yahya. Wa baada wiladatihi bisanataini, na baada kuzaliwa kwake Nabii Yahya kwa miaka miwili. Qala taala lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Yahya, kwanza anasema fakharaja ala qaumihi ay mutaghayyiran launi, ametoka hali ya kuwa mwenye kugeuka rangi. Yeye Nabii Zakaria kageuka rangi. Ajizan anil kalami, hali ya kuwa mwenye kushindwa na kusema, hawezi kusema kabisa, kazuilika. Faankaru dhalika alayhi, faankaru dhalika alayhi, kama akawa amejingikiwa naye na kwa hali aliyomkuta. Waqalu lahu, wakasema kumwambia, ma lak, una nini wewe? Fa ashara, una nini? Mbona usemi leo? Umepatwa nini? Umepatwa kigugumizi? Umepatwa nini? Umefahamu? Fa ashara ilayhim, akawashiria, an sallu bukratan wa ashiya, swalini mwanzoni mwa mchana na mwishoni mwa mchana, ndio hiyo bukratan wa ashiya. Qawluhu min almihrabi ay yutlaqu ala alghurfa, mihrabu inaweza kuitwa chumba kikaitwa mihrab, alghurfa. Mihrabu pia inaitwa ghurfa, inaitwa mihrab, chumba kama kule inaitwa chumba kinaitwa mihrab, alghurfa. Pia wasadru albayt, na mwanzoni mwa chumba pia inaitwa mihrab. Wa akramu mawadhihi, na ndio sehemu ilikuwa tukufu zaidi katika sehemu zake yeye Nabii Zakaria. Wa maqamu al-imamu min al-masjid, pia ni maqamu anaposimama imamu kama inaitwa mihrabu pia. Wal mawdhi yanfaridu bihi al-malak, na ni pahala ambapo pia anapokea pale ambapo malaika. Wa ala al-masjid, basi kitajwa msikiti jamiuhu, itakuwa mingi yote. Wal mihrab, na hii mihrab al-maarufu al-ana yuwafiqu al-lughata qadima, maarufu sasa hivi inafikiana na lugha ile ya kale iliyotangulia. Qawluhu ay almasjid ay mawdhi'i sala, pala pa msikiti pa kusaliwa. Naam. Wakanu qawluhu wakanu yantadhiruna fata, walikuwa wanamngojea wanamsubiri yeye afungue ule msikiti. Fakana huwa muqiman bihi, yeye Nabii Zakaria alikuwa yeye ndo mkazi, anakaa ndani ya ule msikiti, ndio pahala pake mwenyewe. Wala yaftahu, wala hafungui illa wakta salat, mpaka kufika wakati wa swala ndio unamkuta anafungua. Hapa kuna watu walikuwa malazi yao msikitini huko. Pale kuna msikiti pale, kuna watu wa msikiti kwa mahali mahali, utamkuta huko ndani mwenyewe saa zote. Wakati wa swala mtu anafunga mlango tu ndani, nje mkuti nje mzee yule zamani, mzee yule si mzee wapi yule wa shamba, si mkasije yule mahali mahali.
Kwa misikiti zile una mabusati tu zote mwenyewe kwa mifereji na anatoaza yuko msikitini, kwa mama wali humo ana kazi yake yuko msikitini nje, sijapata kumuona nje yule mzee ni wadogo, miaka 50 yumo. Haya, basi fakana huwa muqiman biha, alikuwa ndio mkazi humo ndani ya msikiti. Wala yaftahuhu, haufungui illa wakati sala, isipokuwa katika wakati wa swala. Wala yadkhulunahu illa biidhni, wala wao hawaingii wale watu wake msikitini ila kwa idhni yake, hawaingii ila kwa idhni yake. Qawluhu ashara ilayhim, akawashiria. Fa auha ilayhim, maana ashara ilayhim an sabihu bukratan wa ashiya biasbuhi, akawashiria kwa kidole chake, akawashiria kwa kidole chake. Wakila wengine wanasema kataba lahum, pamesema kwamba kawaandikia tu maandishi. Wakitazama mwisho naomba nyinyi bwana swalini bwana mwanzoni mwa mchana na mwanzoni mwa na mwishoni mwa mchana. Na haya maneno bukra wasallu, ndio hiyo ansabihu bukratan wa ashiya, kawaandikia kila hiyo. Lakini ya kwanza ndio ashara biasbuhi, kwa kidole chake kawashiria. Ama bubu anavyoashiria hakuna ajabu. Bubu watu wanasema na bubu watu wanafahamu bubu, na akisemeshwa anafahamu. Basi kama vile kawashiria kwamba waswali mwanzoni mwa mchana na mwishoni mwa mchana. Qawluhu awaila nahari wa awakhirahu, ay fal muradu bisalati fi hadhaini alwaqtaini, maksudio ni kuswali katika nyakati hizi mbili, salata subhi wa salata alasri, swala ya asubuhi na swala ya alasiri. Fahamu? Wal maana, na maana sallu salatakum, swalini swala yenu, ala adatikum, juu ya desturi yenu, wala tantadhiruni, wala msingojee mimi, ukallimukum, niwasemeshe nyinyi, bal dauni wa hali, bali niacheni mimi na hali yangu, msitaki kuningojea mimi nikusemesheni mimi. Niacheni mimi na hali yangu niliyokuwa nayo sasa. Wale wakaona huyu yuko kumetokea mambo gani haya? Haya, fa'alima, qawluhu fa'alima, manake ai Zakaria, Zakaria ndo akajua, Akajua. Fa'alima yani bimanihi min kalamin hamlaha bi Yahya, yeye Nabii Zakaria ndo aliyejua faili hii, maana ni Zakaria, kama alivyosema Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi. Fa'alima ay Zakaria. Qawluhu wa ba'da wiladati, neno lake baada kuzaliwa kwake, ila akhiri, mwisho wake. Qadara dhalika isharatan, amekadiria hilo kwamba ni ishara, anna qawluhu ya Yahya, ili neno linakuja mbele ya Yahya ila akhiri, mpaka mwisho, murattabun ala mahdhufi, limefungamanishwa kwamba kuna kitu kimeondoshwa. Haya basi, qala ta'ala lahu, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema kumwambia Yahya, ya Yahya, ewe Yahya, khudhil kitaba biquwa, chukua kitabu chi, ay at-Taurat, kitabu chenyewe cha Taurati, Na Taurati kashushiwa na Nabii Musa. Inaonyesha hapa kwamba Nabii Musa alikuwa ni kabla ya Nabii Zakaria. Unafahamu? Sasa hapa sasa kitabu anashushiwa huyu Nabii, anaambiwa achukue kitabu hichi na Mwenyezi Mungu biquwa. Kitabu ilikuwa kizito, kwamba jiandae sasa kutengeneza nguvu zako ukibebe hichi kitabu. Yani bijiddin, chukua kitabu hichi kwa jitihada, kwa bidii kabisa. Wa atainahu, na tumempa yeye huyu Yahya alhukma, tumempa an-nubuwa, utume, swabia ibna thalathi sinina, tumempa utume alikuwa ni mtoto, ni mdogo bado, ana miaka 3. Sasa hii ni miujiza hii. Mtoto mdogo hapa vipi naye mtoto akaweza kusema? Yule Nabii Isa wakati mchanga, kama utakaposikia mbele inshallah taala, ni miujiza kusema. Basi na hii ni miujiza Mwenyezi Mungu kataka. Kama ule Sufyan ibn Uyayna, shekhe wake Imam Shafi, yule kaanza kufutu masala akiwa na umri wa miaka 4. Anafutu masala ana umri wa miaka 4. Sasa wewe akili yako itakubali wapi? Akili haiwezi kubali. Sasa wewe sasa tufanye nini sasa mpaka ukubali? Ukubali tu basi.
Kitaka usitaki, kwa sababu ni makarama, na makarama ndugu yake muujiza. Mfahamu eh? Miujiza ni mambo, ni kharqul ada. Mwenyezi Mungu anamuumbia nabii, hauwi kwa mtu mwingine yote isipokuwa kwa nabii, na karama haiwi kwa yoyote isipokuwa alikuwa wali. Muujiza unakuja kwa nabii au rasul, mfahamu eh? Na karama inakuja kwa aliyekuwa wali. Kwa hivyo kila lililojuzu inajuzu kwa muujiza, inajuzu pia kwa karama. Ukiona du, huyu kapewa, anasemeshwa na mbwa achukue utume, achukue Taurati kwa bijidi, alafu akasema atainao hukma, na tumempa huyu Zakaria nani Yahya an-nubuwa, tumempa utume sabia, akiwa ni mdogo, ibna thalathi sinina, ni mtoto wa miaka 3. Wa hananan, na rehma, alikuwa ni rehma linnasi, kwa watu, min ladunna, tena inatoka kwetu sisi, min indina, kutoka kwetu, wa zakatan, manake na sadaqatan alaihim, na ni sadaka tumetoa kwa hapa wao hao. Huyu nani? Yahya. Wa kana taqiya, na alikuwa ni mcha Mungu. Ruia imepokewa annahu lam ya'mal khati'atan, hajapatapo kufanya kosa kabisa, walam yahumma biha, wala hajakusudia kutaka kufanya kosa. Pachana mbali kufanya kosa, hata kukusudia kwamba anataka kufanya kosa pia hajakusudia. Hali kama hii sio kwake yetu basi, na mitume wote hali kama hii wamekuwa wamehifadhiwa wao maasumini kabla ya kupewa utume na baada ya kupewa utume, alayhi salatu wassalam. Tayib, qawlu qala ta'ala lahu ay ala lisani almalak, kwa kupitia ulimi wa malaika sana Jibril, kumwambia ya Yahya khudhil kitaba. Hii kauli malaika katuma mwambia Yahya, na fil hali huyu Yahya ni mdogo, ana umri wa miaka 3. Anaambia ya Yahya khudhil kitaba biquwwa. Sawa? Manake khudhil kitaba manake i'mal biahkami, fanyia amali kwa hukumu zake kitabu hicho cha Taurat. Walaysa almuradu ishtaghil bihifdhihi, kwamba jishughulishe na kuihifadhi hii Taurat kama Waislamu wanavyojishughulisha na kuihifadhi Qur'an. Fil maktabi, ukae katika maktab, wewe una maktab maktab bao sehemu ile kusomea mabao, yani mabenchi yale kama deski masala kwa mfano, sivyo hivyo. Lianna Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu, alqahu ala qalbihi, Mwenyezi Mungu amemtia huyu nani huyu Yahya ameichukua ile Taurati ameitia ndani ya moyo wake. Bimujarradi qawli khudhil kitaba, kwa mujarradi kuambiwa khudhil kitaba, basi kishatiwa ile Taurati ndani ya moyo wake, kisha hifadhi, kishajua. Hii ndio mipango yake Mwenyezi Mungu bwana. Mfahamu, anatoa mtu kama wewe tu ana mambo maajabu, miujiza yake Mwenyezi Mungu. Unasema mara nyingi kule Hadhramut kule alikuwa kule mwanachuoni mkubwa amekufa, Sultani ulama, anaitwa Sultani ulama Habib Salim ibn Habib Abdullah Umar Shatiri. Huyu kapewa juzuu 10 usingizini za Qur'ani. Qur'ani juzuu 30 sio? Kapewa juzuu 10 usiku mmoja, akiamka anazo zile. Na yeye kahifadhi juzuu zote 30. Sasa zile 20 alizozihifadhi zile anazifanyia tikrari, zile anazifanyia muraja na kuzitalii. Hizi 10 alizopewa usingizini hana haja hata kuzitalii, alivyotuambia Sheikh wetu. Ziko vizuri, hazitetereki. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu kampa hiba ile. Mfano mauhubu kapewa ile juzuu 10. Sasa wewe utakuwa hukubali. Sasa tukufanya nini kama hukubali? Haya mambo ndio alivyo bwana. Al-amru kadhalik. Yaani jambo ndio lipo hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu shajalia.
Naam,
Mfano sasa wewe kama ukubali, sisi hatuna pa kufanya tena. Tukwambie nini mpaka ukubali?
tukuache tukuache.
Basi bora tuachwe tu. Haya. Kwa hiyo anasema imal biahkami wa laysa muradu yashtaghil bihifdhi fi al-maktab mathalan lianna Allah alqahu ala qalbi mujarrad qawli khudhil kitaba biquwa ay bijiddin wa ijtihadin, kufanya bidii na kufanya jitihada, au bijiddin kwa kujipinda, wa jitihadi na kufanya jitihada. Wa inma hakika si nyingine amara bidhalika, amemamrisha hivyo, lianna kalamu Allahi, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu adhibun, maneno makubwa matukufu, jalilun matukufu, Jalilu qadri, aina cheo kitukufu. Fayahtaju lilihtimami bi, inahitajia mtu kufanya hima, walijtihadi bi fihi, na kufanya jitihadi, kujitahidi. Wa min huna, na hapa yambaghi li talibil ilmi, inatakikana kwa mwenye kutaka ilmu, aljiddu, awe anajipinda, mwenye kujipinda afanye kujipinda, afanye bidii, walijtihadu fi, na kufanya jitihada katika kusoma ilmu. Wala tarakha fi talabi, wala sichelewe kukalia nyuma katika kuitaka elimu. Sema basi mimi nitasoma mimi, kila ukihimizwa sema nitasoma mimi, kwamba nitasoma mimi, najipanga nao mimi watu bwana njoo soma bwana, najipanga bwana. Ala, unajipanga na basi ujipange kila siku moja. Hii dunia kama utakaa basi kwa kiyama itakuwa sote utasema sema najipanga. Shetani hatakupa nafasi. Kumbe unatumia kauli utajipanga, na yeye anakuambia basi jipange. Wewe kwambia ule mwalimu njoo soma, mbele najipanga, shetani anakuambia jipange. Hivyo mpaka umri unamalizika, wewe utajipanga. Basi wala tarakha fi talabi, hatakiwi mtu talibu ilmu kujichelewesha kwa nyuma nyuma katika kuitafuta elimu. Fa innaka, hakika wewe, in ataita alilma kullaka, ukiipa elimu wewe mzima, ukajitoa ukaipa elimu, ukawa wewe umekubali kusoma. Angalia, fa innaka, hakika wewe, in ataita alilma kullaka, wewe mzima ukajitoa ukajipeleka, kwa kazi yako ni kusoma tu. Ataka baadahu, elimu itakupa baadhi ya elimu yake. Haiwezekani wewe upewe elimu yote bwana. Mwenyezi Mungu anasema na Qur'an, ma utitu min alilmi illa qalila, ile elimu itakupa wewe baadhi yake, utaipata wewe. Wewe mzima umejitoa, basi ile elimu itakupa baadhi yake. Angalia mambo haya. Wa in ataita baadhaka, elimu ukipa baadhi yako, mara sasa hivi uko kwenye kazi zako, mara sasa hivi uko kwenye kusoma, mara sasa hivi kidogo unacho kitabu unashughulika na kazi zako hizi. Vipi? Lam yutika shay'an min, ile elimu haikupi chochote, upate kitu wewe. Unaona kazi hiyo? Sasa itakuwaje mambo haya? Sijui, kila mmoja tena ataamua mwenyewe. Maneno anasema Sheikh Ahmad Sawi, Sisemi mimi bwana. Ukijitoa mzima ukawe kazi yako kuishughulisha na elimu, ile elimu itakupa wewe baadhi ya elimu utaipata. Ukijitoa baadhi, anakuambia Sheikh, elimu haikupi chochote. Ndio maana tutakuwa muflis, huna kitu. Sasa itakuwaje? Niache kazi? Sasa hilo swala tena kila mtu atajibu mwenyewe. Ndio watu ikhtaru al-ghurba, wakakhtari kwenda ugenini kusoma, kwa sababu hana majukumu yote, hana masuhulia yote, yeye na elimu, elimu yeye. Sasa kazi kwa kina fahamu zake, kisha kusoma upate elimu, nafanya kazi. Na watu bwana wamekwenda kwenye kusoma na virago vyao. Virago ni kile kitandiko kile cha kukaa wewe ili upate kulalia usiku. Wamekwenda wamekikunja, wamesoma muda ndio kusoma, ikiwa miaka 3, 4, 5, 10, hajakifungua kile kirago cha kulala kile kirago kile kinaitwa, mpaka ameondoka hajakifungua kile. Analetewa barua kutoka kwao na stendani kule kwenye kirago, azisome zile barua. Kila barua inakuja natia mle ndani kwenye kirago. Amemaliza kusoma, anapewa sasa, anapewa fursa arudi makwao. Sasa akafungua kile kirago, anafungua barua, anaona fulani kafa, fulani kaoa, fulani kazaliwa, fulani alikuwa mgonjwa, fulani sijui kapita hivi. Sasa ingelikuwa anajifungua tu kakatua, angesoma, si angerudi nyumbani tu. Fulani kafa, fulani kazaliwa, pengine furaha, nataka kwenda kumwona ndugu yangu kazaliwa, pengine kwa peke yake, au pengine ndio mtoto wake yeye mwenyewe. Amepata mtoto, wacha nende zangu kamuone mwanangu. Angesoma, singesoma. Kwa hivyo watu walikaa kwa bidii ya hali ya juu, wakawa wanasoma ndio wakapata elimu. Lakini sisi wapi bwana? Sisi tumekosa baraka bwana. Kusoma tutaki, na hichi kilichokuwa tunacho hichi hatukifahamu, alafu tunaleta ubishi, tunajifanya kila mmoja anajua, kumbe hatujui. Na elimu ni kitu kitukufu bwana. Wal ilmu asna sairil amali wa huwa dalilul khair wal ifdali. Ilmu ni kitu kitukufu kuliko amali zote, na ndio dalili khair na ifdali, kwamba mtu ni mtukufu akiwa na elimu. Hasa ukubali kwa unapata cheo kama hicho, unakubali wewe uingie katika mambo mengine. Elimu ni kitu kitukufu, hakuna zaidi ya kitu elimu. Yule Sufyan ibn Uyayna anasema hajapewa mtu wa Imam Shafi, hajapewa mtu kitu kilikuwa bora baada ya utume kama mtu kupewa elimu na elimu fiqh. Baada ya utume kuna kitu kinaweza kufananisha na utume? Hakuna. Lakini baada ya kuwa waliopewa utume, nini kitu kwa bora? Mtu kapewa elimu na kapewa elimu fiqh. Fadhila zote zinaonyesha watu wataka kusoma.
Natajwa ndani ya vitabu aya za Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu atainua wale ambao wameamini katika nyinyi na wale ambao wamepewa elimu za daraja nyingi, atainua kwa daraja tofauti kubwa sana. Basi hizi wewe utakaosikia wanazo watu, wewe hutaki kuwa na daraja hizo, hazipatikani bila. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema Muhammad, hivi wanalingana wenye kujua na wasiojua wanalingana, wako sawa? Hawalingani. Basi wewe umekubali wewe kwamba usilingane na watu wenye kujua. Binadamu bwana, sijui ambiwa kitu gani, lakini akishakufa ndo atashtuka. Akishakufa binadamu ndo atashtuka, kama kwa maneno ya Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu, annasu niyamu, watu walele, yani watu wamelala. Fa idha matu ntabahu, wakifa ndo atazindukana. Fa idha ntabahu nadimu, wakizindukana watajuta. Kujuta itasaidia nini? Fanya shekhe uko hai, fanya uko hai. Elimu sio mtu maalum bwana, kwamba imewahusu watu fulani elimu. Kila mtu kusoma elimu anatakiwa asome. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni jambo la kila Muislamu imefaradhiwa. Walidha, na kwa sababu hiyo, qala al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu, al-Imam Shafi'i Mwenyezi Mungu amwilie radhi amesema, akhi, ndugu yangu, lan tanala al-ilma illa bisittatin, hutoipata elimu ila kwa mambo sita. Tusikilize vizuri tushika vitabu kama tuna haja na elimu. Imam Shafi'i anatuambia, akhi, ndugu yangu, lan tanala al-ilma illa bisittatin, hutoipata elimu ila kwa mambo sita. Saumbika, nitakupa habari wewe, anha, na mambo sita hayo, mukhbiran bibayani, mukhbiran khayo mambo ina nukta hii hapa imekuja mukhbiran. Sehemu nyingine katika taalimu sasa, saumbika an majmuiha bibayani, sijui mapokezi tofauti tofauti. An majmuiha, kutokana na mkusanyiko wake mambo sita, bibayani, kwa ubainifu. Hapa imekuja saumbika anha mukhbiran bibayani, nitakupa habari wewe kwa mambo hayo sita. Hali kwa mwenye kutoa habari bibayani, kwa ubainifu. Zakaun, kwanza kuwa na uwekevu akili. Huwezi kusoma kama una akili. Mtu mashine utamsomesha itakuwa tabu. Atashika wapi elimu? Lazima mtu awe na akili. Sasa wewe ujichonge akili ili ifanye kazi. Akili inachongwa, inachongwa, akili inachongwa. Kufuata miongozo. Soma taalimu utaona mle. Na tushaisomesha. Ule vyakula ambavyo kusaidia akili, ubongo ukarutubika, ukaondosha mabalghamu haya, ukaweza kuhifadhi. Haya, anasema dhakau, kwanza kuna akili, wa hirsun, na pupa. Kila wakati una hamu ya kusoma, kama vile watu walikuwa wanataka dunia, kila wakati ana haja na pesa, hesabu zimeongezeka leo. Shafi radhiallahu anhu, dhakaun, wana akili, wa hirsun, na pupa. Pupa, una pupa, una haja na elimu kila siku, unatwalii sana, utaki kupitwa kila siku. Hata kama mwalimu akikwambia leo kuna darasa, unahuzunika, sio unakasirika, mwalimu atakusomesha basi, unahuzunika. Ukiwa utakasirika itakuletea matatizo, itakupelekea dhana mbaya, sema mwalimu kachoka leo, nikujia hivyo mwalimu leo bwana kachoka, au mwalimu leo ana udhuru. Wewe huzunike tu, nimekosa kusoma leo. Ndio hiyo pupa, dhakaa, usichoke kutaka elimu, kama alivyosema ndani ya abiati za taalimu, amesema wakun mustafidan kula yawmin ziyadatan, kuwa mwenye kutaka faida kila siku, kutaka kuongeza kitu. Min alilmi wasbaha fi buhuri alfawaidi, katika elimu utake ziada katika elimu, wasbaha fi buhuri alfawaidi, na uogelee katika faida za elimu. Usikae tu kama wale wanatafuta pesa kila siku wanataka kuongeza pesa wale. Ikishuka faida kapata, imeshuka tu faida, anaumia na kuwa mkali, anawatukana wafanyakazi wake kweli kweli, anatukana matusi sana kutokana na mazao wale wafanyakazi wake. Kwa hiyo sina haja kutaja tajiri gani, anatukalia mama zao wale wafanyakazi wake, kimya wafanyakazi, tajiri huyo. Sasa yote pressure, ugonjwa wa moyo, mwisho wake anakuwa mgonjwa, ina faida gani? Alafu hiyo mali kesho itakuja kumsumbua siku ya Kiyama. Shekhe, tuambie umeipata vipi? Kisha umeitumia vipi? Yaani mambo makubwa yatawakabili waliokuwa na mali zao matajiri.
Wafanye khairi kweli kweli, itapungua hiyo kasi ya kiyama kusumbuliwa. Utajiri wao yaani wautumilia katika kufanya khairi sana, ndio itapungua hiyo kasi ya kusumbuka siku ya kiyama. Nimetaja katika hadithi zile ndani al-Matjar ar-Rabihi ile fi thawabi al-amali salih, kitabu kile kuna hadithi mle watu wawili wakaambiana pamoja, maskini na tajiri. Yule maskini yule ataingia peponi kwa miaka 500, kisha ndio aje kumuona yule mwenzake yule tajiri. Mbona ulikuwa wapi wewe muda wote huo? Ambia nilikuwa kwenye heka heka, ulikuwa bwana. Nikiulizwa maswali kwanza, na hii mali yangu nimeipata vipi, nimeichuma vipi, nimeitumia vipi? Yaani masuala mazito, sio labda ni masuala kwenye mahakama za Hegi, masuala kwa Mwenyezi Mungu, masuala ni wewe na Mungu ujibu maswali. Hakuna wakili, hakuna watu wanaokusikiliza kesi yako, wewe na Mungu wako. Umejibu, umefanikiwa, haya nenda huko kulia. Hakujibu mtu anakwenda kushoto, anakwenda motoni. Ni hali ambayo ni nzito sana. Sasa hii ilmu hii mtu anatakiwa na vitu hivyo. Imam Shafi anasema dhakaun, akili, wa hisun, na pupa, wa jitihada, na jitihada. Lazima ujitihadi bwana, sio jikalie kitako tu alafu utapata elimu, itakuwaje? Lazima ufanye bidii bwana. Kama unafanya bidii kutafuta pesa, kutafuta mali, ukitafuta dunia namna unavyotaka, ukahama mji. Sasa si watu wameenda kujilipua nje, waenda kutafuta nini? Waenda kutafuta pesa bwana, maisha yao yakunjukie. Basi elimu ni bora zaidi kuliko hayo. Potelea mbali katakasirika mtu akisikia. Mbona sema hivi? Ndio kweli, kweli sio tunakuwa unauma. Inabidi sasa wewe uvumilie tu. Utafanyaje sasa? Ukweli mwingine unampata mbao ule mwenye kusema ule. Anasema watu hana habari. Kumbe naye unamchoma choma. Ndio kweli ulivyo. Anasema jikaza tu, mambo ndio iko hivi, watu wewe anasema watu, kumbe naye pia inampata. Pengine naye ana kitu, anahangaika na dunia, anapenda pesa kweli kweli. Japo katika kitabu anasema shatu, kumbe naye mpendaji pesa kweli kweli. Potelea mbali, lakini ndio kweli ulivyo. Wabulghatun, katika mambo jambo lani wabulghatun na tonge. Huwezi kusoma kwa njaa, utakufulia mbali bure, upate tonge ule. Lakini masahaba mtume wale ashabu wale ashabu sufa, masahaba mtume sallam wale ashabu sufa wale kina Abu Huraira wale watu karibu 80, wengine sema 100 na kitu. Wale walikuwa walala hoi, maskini, hawana uwezo, wanaanguka mara nyingine kwa njaa wale. Wanaanguka kwa njaa, wana nguo moja tu, mtu akitaka kuswali anazibia zibia kwa mkono wake. Watu wako maskini, lakini Mwenyezi Mungu kwa vile wao wamelazimiana na msikiti pale hawatoki, na mtume sasa akilazimiana nao, basi wakafaidika, wakapata elimu. Kina hao kina Abi Huraira. Abi Huraira kakaa na mtume miaka 3 tu, wanasema watu maulama. Yeye kaingia katika kundi la wale al-mukthirun wenye hadithi nyingi. Miaka 3 tu kapokea hadithi kibao. Kwa lugha za kileo ndio itakutwanga naye kichwa chako. Kapokea hadithi kibao. Akawa ndio anatoa kila hadithi unasikia wa Abi Huraira, wa Abi Huraira. Jina lake Abdurrahman bin Sukhri. Kwa hivyo na bulgha ipatikane tonge. Lamu kule watu wakisoma zamani wakati kina Habib Saleh na Habib Ahmad Badawi, watu wanakwenda, watu wametoka makwao wamejitolea, na pale maskini watu kina Habib Saleh wao ni watu kutoa elimu tu, sio na kumlisha mtu, lakini inakuja riziki watu wanapewa, inajia mahababu wanawapa na wale, lakini sio cha kutosha kila siku. Inakuja wakati paka watu wanashikwa na njaa wanaanguka, lakini watu wakatoka wamepata elimu. Ndio jitihada lazima ipatikane, na bulgha na tonge kitonge, na tonge ikawa inapatikana. Alafu akasema nini? Wa nasihatu ustadhi, na nasaha za mwalimu. Haiwezekani usome tu mwalimu asikupe nasaha. Yule mwalimu akusomesha yule kisha atoe na nasaha kama haya. Eh bwana, elimu sio uje na kitabu chako ufungue balafu ufunge tu hiki. Haipatikani. Lazima ukae ukipitie nyumbani. Talii kama unataka kusoma uwe mtu wa elimu. Ama unakuja na unachukua huu wakati wa magharibi huna la kufanya, unakuja msikitini, hapo hatuna la kufanya sasa. Lakini kwa kukutua na kukuhimiza kuwa bana ni msomaji kupokea ili upate fadhila kwamba wewe kweli ni twalibu elimu. Na twalibu elimu ana fadhila kubwa. Akifa hali ya kuwa yuko katika kutafuta elimu, basi ana fadhila kubwa. Sasa kama umejiwekea tu kama huna vya kufanya tu, mimi nenda msikitini magharibi, nishike kitabu nifungue, kimalizika nimeswalisha kitabu nimefunga.
Basi itakuwa tena sijui tuseme vipi, lakini lazima ujikere, ukae na kitabu, utwalii masala usomeshwe, uyafahamu, uyasomeshe nyumbani kwako, wape faida kwenu. Sio wewe uone hasara, unasoma nyumbani hajui chochote, uone kama ni hasara. Hicho kusomea nyumbani watu hawajui, lazima nyumbani wajulishe, bwana leo tumesoma hichi leo. Mtume sana sana balighu anni walau aya, ile kwa kila mtu, ile maneno haya kila mtu japo aya ufikishe. Sasa wewe unachukua milango inasomeshwa msikitini, hadithi, fiqhi, tafsiri, kama ni tasawuf, faida nyingi unazipata. Basi alau kama hujui kufasiri neno kana fika leo bwana tumesema kitu kadha kadha kadha, wale wanakuwa washakujua sasa, kila ukienda wanabaki tunakaa, leo kuna habari gani? Lakini wewe una mpango ule kwenda nyumbani, vipi, leo bwana kwa story gani huko, leo hivi leo hivi, au nimekwenda hapo kwenye mishikaki, ndio umetoka msikitini wewe magharibi kwenda kwenye mishikaki. Sasa natakiwa uliyopata uyapeleke nyumbani bwana, ndio faida ya kusoma. Ana mpate na nasaha za mwalimu. Mwalimu anakupa nasaha, haitoshi usome tu, lazima kwamba stahimili, vumilia, pengine msitokufahamu, jikaze hivyo hivyo. Wangapi wamepata tabu hawakufahamu, wengine walikata tamaa, wakasema mimi basi kusoma. Kusoma taalimu, tamefika njiani huko akutana na watu, vipi, katazama jiwe, jiwe limelika kwa sababu ya kamba. Nasema hii haiwezekani, hii jiwe vipi limelika kwa hii kamba? Inaonyesha ni sulubu kubwa imepita hapa mpaka ile jiwe kulika hivi. Ndio katika hao wanasema kina Ibn Hajar hao, sijui yupi, ndio akarudi tena kusoma, akarudi akafanikiwa, akafaulu, akarudi akawa ni mtu mwanachuoni mkubwa, ikiwa ni maneno ya Masihi. Haya, nasiha ustadh watuli zamani, na kusoma pia si muda mfupi, natoka muda mrefu, sio nakwenda miezi miwili, miaka mbili mitatu kupata shahada. Maneno ya Sheikh wetu al-Ustadh Muhammad Abeid, shahada za rangi. Nasoma miaka mbili mitatu kurudi umekuwa Sheikh wewe mkali wewe. Miaka mitatu wapi ndio kusoma? Au miaka mitano? Sio kusoma miaka mitatu wala mitano. Haya, walam yamurillahu sayyidina Muhammadan bitalaqi ma uhiya ilayhi. Mwenyezi Mungu hakumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallam kwa kupokea yale ambayo ametumwa wahi bikuwa, kwamba apokee kwa nguvu. Sababu lianna Allah ta'ala, lianna Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu atahu azman wa quwwatan, amempa azma, amempa na nguvu, ameazimia sasa kwamba ampa azma ya kuwa anaweza kupokea yale aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amempa na nguvu ya kimaumbile, na ndio maana tena adhima ilikuwa kubwa. Falam yahtaji lil amri bidhalika, hapakuhitajia kuamrishwa hilo kwamba yeye achukue kama alivyoambiwa na Baba Yahya, khudhil kitaba biquwa. Hakuambiwa hivyo, bal qila lahu, bali palisema kwamba Mtume sallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutakutumia wewe na kuteremsha wewe neno lilokuwa zito, na ndio hii Qur'an. Tayib, kwa hivyo wa atainao alhukma ya Yahya khudhil kitaba biquwa, e Yahya, chukua hichi kitabu at-Taurat biquwa, yani bijiddin, kwa jitihada, kwa bidii. Wa atainahu, na tumempa alhukma ay an-nubuwa, sabia, akiwa ni mtoto wa ibn 3 sinin, akiwa ni mtoto wa miaka 3. Wa hanana, na tumempa rahma linnasi, rahmatan linnasi, wa hanana yani na rahmatan linnas, na halikuwa ni rehema kwa watu. Min ladunna, inatokana kwetu sisi, min indina, kutoka kwetu. Wa zakatan, halikuwa ni sadaka alaihim, sadaqatan alaihim, sadaka juu yao. Wa kana taqiya, na alikuwa ni mcha Mungu. Ibn 3 sinina ay fa ahkama Allahu aqlahu, Mwenyezi Mungu amehakimisha akili yake. Wa qawwa fahamu, wakaitia nguvu fahamu yake. Wa qawluhum an-nubuwa ala ras al-arba'ina, na neno lao wanazuoni kwamba mtu hupewa utume akiwa mwanzoni mwa miaka 40, mahaluhu, mahala pake, fi ghairi Yahya wa Isa, sio kwa Nabii Yahya na Nabii Isa ala nabina wa alayhim afdalus salatu wassalam. Hawa wamepewa utume utotoni, lakini wengine wote wamepewa utume wakiwa na umri wa miaka 40. Tupo eh? Naam. Ala ma yati, kwa yale ambayo yatakayokuja. Waqila almuradu bilhikam, mwambia wakana alhukma wa atainao alhukma, anasema waqila almuradu bilhukmi Huwa anasema fahamu Taurati, kuifahamu Taurati, wa qira'atuha, na kuisoma. Wa amma nubuwa, ama nubuwa fataakharat lil 40 ka ghairihi, umekalia nyuma kwa kufikia miaka 40 kama wengine. Qila, tumesema qila qawluhu wa hananan ay rahmatan wa riqatan fi qalbihi, rehma huruma, wa riqatan na ulaini, fi qalbi moyoni mwake, wa ta'attufan na upole, ala nas, kuwafanya watu. Qawluhu sadaqatan alaihim ay tawfiqan litasadduqi, kumafikia kutoa sadaka. Wakila almurad bizakati, kutoa zaka, bizakati ile taharatu, na hiyo alisema wakanat wa zakata nena hiyo nini. Wakila almurad bizakati taharatu, kutoharika kwake, min alawsakhi, na takataka, au taharatu, au kutoharika, manittabahu, wale waliomfuata yeye, au almuradu anna Allah tasaddaqa bihi ala walidayhi, au makusudio Mwenyezi Mungu kamtoa sadaka Yahya kwa wazazi wake wawili, Nabii Zakaria na yule mkewe. Qawluhu wa kana taqiya ay majbulan ala taqwa, maumbile yake yameumbwa yeye kwamba imo ndani ya takwa. Hayo ndio maumbile aliyoumbiwa nayo. Kama wengine maumbile yao maumbwa katika kuasi tu kumwasi Mwenyezi Mungu, tokea kuinukia kwake mtu mpaka anaondoka duniani, naudhu billahi min dhalika, yeye ni asi tu basi. Wa min jumlati taqwahu annahu, katika jumla ya takwa yake huyu alayhi salam, annahu kana yataqawwatu bil ashab, alikuwa anakula chakula chake nyasi. Nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini chakula chake anakula nyasi. Ile takwa yake imepelekea anakula nyasi. Alafu alikuwa wakana kathiru albukai, alikuwa analia sana, mwingi wa kulia. Wakana damu lidamihi majarun ala khadihi, kwa ajili ya machozi yake kulikuwa kuna mapito katika vile wala khadi, katika vifunda vyake vitafuta vyake, machozi yanapomshuka. Kama ukimwona punda ule, punda wale wake wale wakizaa wale, utakuta wanafanya machozi huko, kama mtu amepeleza mpaka mtu amekaa nao kutoka machozi wale punda wale wakishazaa wale punda wake kufanya machozi kwa ujauzito wale kujifungua na tabu, au wale punda wengine wanaopigwa na wale wachungaji wao, piga vigongo, piga kweli kweli nini. Kuna wengine punda wanatoka na machozi wale. Basi huyo alikuwa akitoka na machozi kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasema wa hanan wa rahmatan. Waruya annahu lam ya'mal khati'atan, hajafanya kosa, wala yahumma biha, wala hajakusudia kufanya makosa. Anasema wa qawlu wa lam yahumma biha ay lam takhtur bibalihi, haijapita mawazo katika akili yake kwamba afanye makosa. Hao ndio manabii bwana. Mwenyezi Mungu kama hifadhi mwenyewe, Mwenyezi Mungu ni ihsani yake na rehema yake kuwajalia hawa kuwapa utume. Hawa wamepewa neema kubwa kupewa utume. Hawamo ndani ya mashaka kabisa katika binadamu, alikuwa na mashaka ni mitume alayhi salatu wasalam. Tayib, wala khususiyati lahu bidhalika, na hii sio katika khususia zake tu huyu Nabii Yahya, bali jamiul anbiya kadhalika, bali manabii wote wako katika hali kama hiyo. Naam, nafikiri kituo kizuri tutakuja kuondoka wa barran biwalidayhi, aya nyingine hiyo, si ndio? Au aya inaendelea hiyo, aya nyingine tutakuja kuondokea wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Insha Allah taala tutakuja kuondokea hapo wiki ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.